Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambacho kimeweza kutangazwa na CAF, kikosi ambacho kitakwenda kutumika katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club wao watakwenda kuanzia katika hatua ya kwanza, kwa sababu ile hatua ya awali Simba Sports Club hawatoweza kushiriki, ni kutokana na kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba wameweza kupata upendeleo kutoka CAF na kwamba Simba wao wanakwenda kuungana na miamba kama Al Ahly, Esperance, Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wao Simba watakwenda kuanzia katika raundi ya kwanza, ambapo Simba yeye anamsubiria mshindi kati ya African Stars kutokea Namibia ama klabu ya soka ya Power Dynamos kutokea pale katika nchi ya Zambia. Kwa hiyo mshindi katika mechi hiyo ya awali atakwenda kukutana na Simba Sports Club, mnyama miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kabla ya kuendelea mbali, kama unajivunia kuwa mwana Simba, mwana Lunyas, embu like hapo katika video hii, alafu shuka eneo la comment ka comment, tuambie ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi top 3 ya wachezaji watatu unaowapenda ni wachezaji wapi? Hebu tuambie kama unampenda Aishi Manula, unampenda Mwamba Lusaka, basi tupe top 3 ya wachezaji wako watatu unaowapenda. Shuka eneo la comment ukawataja wachezaji wako watatu pendwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na CAF kwa ajili ya kwenda kutumika katika michuano mikubwa hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe malengo ya mnyama Simba ni kwa sababu wamefanya usajili mkubwa, basi ni kutoboa mpaka fainali ya michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Sasa ngoja tukifahamu kikosi kamili cha wanalunyas ambacho kimeweza kusajiliwa na CAF. Tukienda kuanzia kwa upande wa magolikipa waliosajiliwa na CAF ni magolikipa wa nne. Hapa tukienda kumwongelea Aishi Manula ambaye ni golikipa namba 1 kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Ali Salim Totoro na Feruzi, ambapo tunashuhudia Simba kwa sasa wapo katika mpango wa kumtafuta golikipa wa nne ambaye atakwenda kurithi nafasi ya Aishi Manula mpaka pale atakapopona. Kwa hiyo Simba wakimtambulisha golikipa huyo wa nne, moja kwa moja atakwenda kuwa golikipa wa nne ambaye atakuwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho kitashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa mabeki, Simba Sports Club watakuwa na David Kameta Duchu kwa upande wa fullback namba 2, Shomari Salum Kapombe, Israel Mwenda, Mohamed Hussein Tshabalala, Hussein Kaz, Kennedy Juma, Che Malone Fondoh na Henoki Inonga Baka Varane. Huo ndio ukuta wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambao umeweza kusajiliwa kwa ajili ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa viungo, klabu ya soka ya Simba watakuwa na Nasoro Kapama, Abdallah Hamis, watakuwa na Mzamiru Yasin Selemba, Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté. Hawa ni viungo wa eneo la chini, yani viungo wa kabaji. Basi Simba watakuwa na viungo wao, lakini Simba watakuwa na mawinga washambuliaji pamoja na viungo washambuliaji wafuatavyo katika michuano mikubwa ya CAF. Simba watakuwa na Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Simba Sports Club watakuwa na Sadio Ntibazonkiza, watakuwa na Will Leonard Esomba Onana, watakuwa na Kibu Dennis, watakuwa na Jimson Mwanuke, Luis Jose Miquissone na Kramo Aubini. Hao ndio mawinga washambuliaji na viungo washambuliaji wa wekundu wa Msimbazi ambao watashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila kusahau katika eneo la washambuliaji, Simba Sports Club watakuwa na Moses Phiri, Jean Baleke Otos, John Raphael Bocco na Shabani Idi Chilunda. Hao ndio wachezaji wa Simba ambao wameweza kusajiliwa kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. E bwana, kwa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi, drop eneo la comments ka comment. Je, unaiona wapi Simba katika michuano hii? Je, watafika mpaka fainali, nusu fainali, robo fainali ama makundi? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni yako hapo na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.